Shalom, shalom watu wa Mungu. Niwakaribisha kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Sasa imetimia saa 12 za jioni, ni muda wa sala ya jioni. Sala ya Baba yetu uliye mbinguni mara 9. Hakika ukiomba sala hii na kupa uhakika unajiunganisha moja kwa moja kwenye mtandao wa kiroho na Mungu wako. Naamini Yesu alipowafundisha wanafunzi wao kusali, aliwafundisha sala ya Baba yetu. Na wewe leo ukianza kuisali, unajiconnect na nguvu za Mungu na Yesu Kristu anakuwa upande wako maisha yako yote. Ni kweli umemisi Mungu na unahitaji au upande wako, lakini ukitamka sala hii, yanakupa uhakika Yesu anafika live kwenye maisha yako. Nataka nikwambie hivi, Yesu sasa yupo anazunguka hapo ulipo, yupo. Muingize, mpokee, awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu anakupenda, Yesu anakuthamini, Yesu anakuona kitu kibora cha thamani kwa kulikotokea hapa duniani. Yesu yeye ndo njia na uzima. Yesu amekufa msalabani kwa ajili yetu. Yesu anatupenda, akatufundisha sisi wanafunzi wake. Lazima tumwamini, lazima tumkubali, lazima tumthamini, lazima tumtumie kama njia na uzima. Ndio maana yeye akatoa ufunguo kila mahali, muda wote, saa yoyote. Ukiomba lolote kwa jina lake Yesu Kristo utapokea. Ukihitaji chochote kile kwa jina lake Yesu Kristo utakipata. Nataka na mimi nikupe uhakika kwamba leo tunapoenda kwenye sala hii ya Baba yetu uliye mbinguni mara 9 saa 12 hii, Mungu lazima ajidhihirishe kwenye maisha yako. Asipoonekana, yani mimi sijui nisemeje, lakini amini kwamba lazima. Unapotembea na uhakika, una ufunguo wa kufungua malango yoyote hapa duniani na mbinguni. Ukitembea na imani, una kila kitu mahali popote, muda wote, wakati wowote. Ukiwa na imani, hakuna chochote cha kukudhuru, bali vitu vya kutaka kukudhuru vitajizuru vyenyewe. Vitu vya kutaka kukuonea vitajionea vyenyewe. Vya kukutaka kukufunga vitajifunga vyenyewe. Vya kutaka kukuroga vitajiroga vyenyewe. Vya kukutaka kukunenea mabaya vitajinenea mabaya vyenyewe. Lakini wewe utastawi, lakini wewe utafanikiwa, lakini wewe nyota yako itang'aa, lakini wewe utainuka na kuangaza kila mahali. Nataka nikwambie hivi kwamba wewe ni nyota inayong'ara kama inavyosema Mathayo sura ya 5 mstari wa 16. Maono haya yanasimamia Mathayo 5 mstari wa 16 kwamba vivyo hivyo nuru yako iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yako mema, lakini wa kutukuzwa ni Baba yako aliye mbinguni. Amesema pale kwamba wewe ni chumvi ya ulimwengu. Akasema pale wewe ni nuru ya ulimwengu. Na nuru haiwezi ikawaka au taa haiwezi ikawashwa ikawekwa chini ya pishi, chini ya kiango, bali itawekwa juu ya meza ili iwaangazie watu wote. Itawekwa juu ya mlima iwaangazie watu wote. Na mimi natamka leo, utakaa juu ya mlima uangazie watu wote, utakuwa ni nyota, utabarikiwa na hakika Mungu atakuonekania. Kama nyota ya Yesu Kristo ilivyoonekana upande wa mashariki kwenye holi la ng'ombe, sehemu ambayo unaiona ya kawaida, lakini nyota yake ikamtambulisha. Watu wa mataifa, manajimu, mamajusi wakamletea uvumba na manemane. Na wewe kupitia maombi ya sasa hivi, kupitia sala hii ya saa 9 hii, Mungu anaenda kulikuza jina lako. Mungu anaenda kutangaza jina lako. Mungu anaenda kukufanikisha usiku na mchana. Nataka nikupe uhakika, mtu wa Mungu, nyota yako lazima ing'are. Kama nyota ya Yesu iling'aa, na wewe ni Yesu, na wewe unampenda Yesu, kwa nini ising'ae? Na akasema ukiomba kwa jina lake jambo lolote atakupatia. Omba nyota yako kung'ara, na hakika utang'ara kila mahali. Nataka nikwambie hivi, hata maadui zako watakuletea uvumba na manemane.
Hata wasiotaka ufanikiwe watalazimika kukufanikisha kwa lazima. Hata wale wasiotaka ustawi watakustawisha. Nimeshasema kwa jina la Yesu Kristo, umepokea baraka, umepokea kustawi, umepokea kufanikiwa. Nyota yako imeshang'ara. Huwezi ukawasha taa yako ukaiweka chini ya pishi. Lazima uingie juu ya mlima uangaze. Wewe utaangaza mahali popote, muda wote, saa yoyote, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye familia, kwenye uzao, kwenye maisha, kwenye masomo, kila mahali wewe tembea na neno la ushindi. Sasa tuingie kwenye sala yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tusali Baba Yetu mara 9, na hakika tukimaliza sala hii Mungu amefungua malango yako na unaenda kufanikiwa kuliko kawaida. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitutie majaribuni, bali utuokoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki ya kila siku, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na huyo mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba tunakushukuru, Baba tunakutukuza, Baba, tunakuinua. Baba, tunakupa sifa, heshima na utukufu. Na wainua watoto wako mahali popote walipo, dakika hii, saa hii, kokote wanakosikiliza. Tunainua shukrani zetu mikononi mwako Mungu uwezaye kutenda, ujibuye na kuokoa. Asante kwa kuwa umepokea shukrani za watoto wako. Asante kwa kuwa umechukua na umepokea shukrani za watu wote wanaosikiliza sala hii. Asante kwa kuwa unawajibu, unawatendea, unawabariki. Na wewe Mungu, pokea kuinuliwa, pokea kutukuzwa, pokea kuheshimika. Mungu, naomba uniongoze mtumwa wako kunena neno lako kwa usahihi. Unizuie mtumwa wako kunena kwa vyovyote vile visivyo sahihi, nisije nkanena au kutamka neno lolote kwa majivuno, kwa kujiona, kwa ukaidi au kwa kujisifia, bali nitamke kila neno kwa ulimi wako, ulimi wenye nguvu, mamlaka, mafanikio. Wanaohitaji uponyaji wakapone, wanaohitaji ufungulivu wakafunguliwe, wanaohitaji kuinuliwa wakainuliwe, wanaohitaji kustawi wakastawi, wanaohitaji kufanya mambo makubwa hapa duniani na kuwa watu wakuu wakapate na zaidi ya hayo. Na mimi naamini kwa jina la Yesu Kristo, kila anayesikiliza sasa, neema ya Mungu iko juu yake, kibali cha kimungu iko juu yake, atainuka na kuangaza na kufanya mambo makubwa kwa njia rahisi. Atakuwa ni nyota ya kung'ara hapa duniani. Atang'ara, atang'ara na kung'ara. Kila chochote atakachokifanya kitang'ara. Kazini atang'ara, kwenye biashara atang'ara, kwenye huduma atang'ara, kwenye familia atang'ara, kwa ndugu atang'ara, kwa jamaa atang'ara, kwa watu wa mataifa atang'ara, kwenye siasa atang'ara, kila mahali na kila sehemu. Natamka kila anayesikiliza muda huu ameng'ara kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, sasa hivi umeshang'ara zaidi ya dhahabu, zaidi ya almasi. Chochote kilichokuwa cha giza kwenye maisha yako, ninavyotamka hivi kimeshaondoka. Kila kizuizi chochote kilichokuzuia sala, usiombe, usimwombe Mungu, usimwamini Mungu, usimtumikie Mungu, usitegemee Mungu maisha yako yote. Nataka nikwambie kila kizuizi chochote kimeachia maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba kila giza limeondoka kwenye maisha yako. Sasa wewe unang'ara, sasa wewe umestawi, sasa wewe mkono wa Mungu uko mahali hapo. Ni kweli yawezekana hali yako ya sasa haieleweki, lakini usiangalie hiyo hali, angalia neno la Mungu linalotamkwa. Sikiliza neno la Mungu, kwa sababu Mungu anakwambia imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na mimi natamka kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichokuzuia usifanikiwe kimeshaondoka kwenye maisha yako. Kila kilichokuzuia usipige hatua kimeshaondoka. Kila kilichokuwa kinakuchonganisha na ndugu, jamaa, marafiki na kukufanya uonekane mbaya mbele za watu kimeshaondoka. Kila kilichokuwa kinakuzuia usipate ujauzito, usibebe mimba kimeshaondoka. Kila kilichochukua nguvu zako za kike, nguvu zako za kiume kimeachia. Sasa utazaa, sasa utafanikiwa, sasa utalea ndoa yako. Inawezekana ni mwanafunzi, upo kwenye masomo, ukiingia darasani unaona maruweruwe, wewe ni wa kuferi tu. Inawezekana maisha yako umeona kwamba kupata mafanikio ni changamoto, lakini nataka nikwambie neno la Mungu limeshatamka kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Tembea kwa ushindi, tembea kwa kibali, tembea kwa mamlaka ya nguvu za Mungu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, hakuna haja ya kuzidi kulia. Anza kuamini. Mkono wa Mungu hakutokuacha kamwe. Mkono wa Mungu uko upande wako. Mkono wa Mungu unataka ushushe baraka dakika hii. Pokea in Jesus name. Yesu anakupenda kuliko kawaida. Anatamani uanze kumwamini. Anatamani uanze kumsujudia. Anatamani uanze kumtukuza na kumwinua yeye. Na hakika atafanya kila kitu kwenye maisha yako. Acha maswali la kashala popopo la shendele popopo jishisie. Yesu yupo upande wako. Amini Mungu, acha kuamini kitu chochote cha dunia.
Mwamini Mungu, acha kumwamini mchawi. Amini Mungu, acha kumwamini shetani. Mwamini Mungu, yeye ndo kila kitu. Ukiwa na Mungu una mafanikio. Ukiwa na Mungu una utajiri. Ukiwa na Mungu una ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa na Mungu una neema. Wanakuambia baraka za Mungu zinatajirisha, wala hazichangamani na huzuni. Mungu wa mbinguni anakupenda. Wewe ni mwanae wa pekee, anakujali, anakuthamini. Naomba umrudie, naomba umtafute, naomba utafute uso wake, naomba umgeukie dakika hii. Anakupenda sana Yesu, anakutamani Yesu, anakujua toka tumboni, anatamani kuiona imani yako. Mpende Yesu, ndo kila kitu. Usipende kitu chochote zaidi yake. Mwamini yeye anaweza, yeye anaponya, yeye anabariki, yeye anainua, yeye anatakasa, yeye anafanikisha, yeye ni mshindi, yeye ana kibali, yeye ana mamlaka, yeye ni Mungu wa miungu, yeye ni Bwana wa mabwana, yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, yeye ndo kila kitu duniani na mbinguni. Mwamini yeye, hakika kila unachokihitaji kitakuandama kwa jina la Yesu Kristo. Napokea nguvu za Mungu, nakupa upako wa Mungu, nakupa mamlaka ya Mungu, nakupa ushindi wa Mungu. Tembea kifua mbele bila kuogopa chochote. Hii dunia wewe unaishinda. Kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu, na huko ndiko kushinda kuna kushinda ulimwengu. Ni imani yetu. Imani yako leo imekushindia in Jesus name. Shalom, shalom watu wa Mungu. Mungu anawapenda sana. Mungu anawatumainia sana. Mungu anawapenda kuliko chochote. Mungu anataka ione imani yako leo. Ukianza kumwamini yeye, hakika wewe mwachie tu, usihangaike kwa chochote. Atatengeneza njia pasipokuwa na njia. In Jesus mighty name. Amen. God bless you. Thank you for